Majina naitwa Engineer Msama Kosani Steven Msama, meneja wa TANROADS mkoa wa Singida. Niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna kazi nyingi sana zimefanyika ndani ya mkoa wa Singida, kwa hiyo tunamshukuru sana. Na kwa upande wa barabara tunashukuru, tunafanya kazi za matengenezo, tunafanya kazi za miradi mikubwa na miradi midogo, na hizi zote zinafanyika kwenye mtandao wa barabara za Singida ambao unafikia takriban kilomita 1718.31. Kati ya hizo kilomita 490 ni za lami, zilizobaki kilomita 1228 ni barabara za changarawe. Lakini tunashukuru barabara zote hizi zinapitika kwa mwaka mzima. Ndani ya kipindi cha miaka mitatu hii haijawahi kujifunga barabara hata moja, iwe masika iwe kiangazi. Hii ni kutokana na matumizi mazuri ya bajeti ambayo inafika takriban shilingi bilioni 93.3 ambazo tumeletewa ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu, zimetumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara zinapata huduma, zinafanyiwa matengenezo ili ziweze kupitika kwa kipindi chote. Na sio barabara tu, ni pamoja na madaraja. Tunayo madaraja 430 ndani ya mkoa wa Singida ambayo yamefanyiwa matengenezo. Hasa tuliposikia kwamba kutakuwa na El Nino, serikali tunashukuru ilitoa pesa, tukaanza kuyasafisha madaraja na vivuko vyote, na baadhi mengine pahali palipokuwa panahitajika tukajenga, ili kuhakikisha kwamba mvua zitakapoanza hazitaweza kuathiri upitaji kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo tunashukuru tumefanikisha hilo. Mpaka sasa tunavyoongea mvua zimeshanyesha, lakini hakuna madhara makubwa kwa watumia barabara na barabara zenyewe. Nije sasa kwenye miradi mikubwa. Tunayo takriban miradi mikubwa 7 inayoendelea ndani ya mkoa wetu wa Singida ambayo serikali ya awamu ya sita imetoa fedha na inatekelezwa katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Upo mradi wa ujenzi wa daraja la msingi, lile lina urefu wa mita 100 na limetekelezwa na limekamilika. Daraja lile utaona linawasha taa vizuri na maji yanapita salama kabisa. Kwa hiyo tunashukuru mradi ule umekamilika. Huko mradi wa ujenzi wa kilomita 10 kwenye barabara za mji wa Itigi, utaona tulitembelea pale barabara zile, mradi umekamilika huko kwenye asilimia 97. Kwa hiyo bado kazi ndogo ndogo za umaliziaji na barabara ziko sawasawa, zinapitika, wananchi wanafurahi na wanamshukuru Mheshimiwa Rais.
Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kututengezea barabara, maana zamani tulikuwa tunapata sana shida kwa kupita, tulikuwa hatupiti vizuri, barabara zilikuwa zina mashimo mashimo. Sasa hivi tumetengezewa barabara, tunamshukuru sana Mama Samia, tutamwahidi tunasoma kwa bidii.
Kwa kweli hii barabara imetengeneza, imetusaidia sana. Tulikuwa tunapata tabu kuvuka hapa, daraja ilikuwa inapitisha maji mengi. Mvua zikinyesha huku, maji yanatoka huku na yanakuja huku. Tulikuwa tunateseka kupata huduma kwa kwenda Itigi kutoka Mlongoji hapo. Sema za kweli imetusaidia sana.
Kwa majina naitwa Mashaka Juma Rajabu, mtendaji kata halmashauri ya wilaya ya Itigi. Naishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu kwa kututengenezea barabara hii ya lami ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana hususani kwa wanafunzi, wakazi na wafanyabiashara ambao walikuwa wanatoa mazao yao shambani kuyapeleka sokoni, mazao ambayo ni alizeti, dengu na tumbaku kutokea Mitundu. Hivyo tunampongeza sana mama yetu na serikali kwa ujumla.
Ila Mama Samia ametufanyia vizuri sana kukutengenezea hii barabara hapa. Tunamshukuru sana na tunamwahidi tutasoma kwa bidii.
Kule Itigi kuna mradi mwingine wa kilomita 56 ambao ni kutoka Mkiwa Itigi mpaka Noranga Kuelekea Rungwa mpaka Mbeya Makongorosi kule. Ule mradi umeanza kutekelezwa. Una awamu mbili. Awamu ya kwanza ya kilomita 25 imeshatekelezwa mpaka kwenye asilimia 73. Kwa hiyo utaona kwamba tayari zile lea za barabara zimeshajengwa vizuri, bado tu kuanza kumwaga lami ambayo tunasubiri mvua zikitulia kidogo tunaanza kumwaga lami na awamu ya kwanza itakuwa inaelekea kukamilika.
Chico stay here is around 22 years, and now actually is for government. Mama Samia give us too much support, and Chico get some project. We guarantee we can complete this project as soon as possible, have good quality and good progress.
Kwa majina yangu mimi naitwa Hussein Ibrahim Simba, mwenyekiti wa halmashauri hii ya Itigi ambaye yenye kata 13, vijiji 39, lakini pia na vitongoji 172. Kimsingi mimi nafarijika na mafanikio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hususan katika miundombinu hii ya barabara. Leo hii tumepata kilomita 56 hizi zitakuwa zimepunguza sana, lakini matarajio yetu ni kukamilika kwa barabara hii ambayo inatoka Mkiwa, Rungwa, Makongorosi mpaka Mbeya. Ikikamilika ikaungana na barabara ya rami ile ya Makongorosi, ina maana kwamba tutakuwa tumeunganishwa kipande kizima hiki ambayo kitapata fursa wananchi wa eneo hili watakayepitiwa na barabara, hususan kukuza hasa hasa uchumi, kwa sababu wakazi wa halmashauri hii ya Itigi wengi sana ni wakulima. Na mradi huu kwa kweli usiposhukuru basi tena, na thamani ya fedha hiyo bilioni 69.6 kwa kilomita 56 ni faraja kubwa sana. Sisi tunasema kwamba mama ameanza vizuri, na katika miaka mitatu hii nikisemea tu katika miundombinu ameongeza bajeti kubwa sana, na asilimia kubwa sana ya bajeti zingine zilikuwa zinakwama hazifikia asilimia 100, lakini leo hii kila bajeti inayopangwa inafikia kwenye malengo. Kwa hiyo sisi tunaona ni mafanikio makubwa sana.
Kwa majina naitwa Karimu Hussein Ramadhani. Tunashukuru kwa serikali yetu kutuletea mradi huu kwa sababu tumenufaika na mengi. Machache ya tulionufaika nayo ni miongoni mwa vijana wengi kupata ajira. Alafu kipindi cha nyuma usafiri ulikuwa wa changamoto sana, ila tunashukuru kwa sasa kwa sababu hata usafirishaji, yani walivyotuletea barabara hii, usafirishaji utakuwa ni rahisi kidogo, maendeleo yataanza kuonekana kwa sababu ya uwepo wa barabara hii. Tunampongeza Mama Samia, ila na tunamuomba pia kuendelea kutuongezea miradi ili vijana wengi waajiriwe.
Sina cha kusema zaidi ya meneja wa TANROADS ambacho kwa kweli sisi tunafarijika naye, kwanza kutuletea yule mkandarasi ambaye ni mzawa. Ametengeneza kilomita 10 pale mjini pale kwetu, na barabara iko kwenye kiwango kizuri zaidi chini ya usimamizi wao. Kwa hiyo tunaziona kwa kweli kazi zao. Mimi sina hata mashaka kabisa na meneja wa TANROADS wa kwetu hapa Singida, kwa kweli kazi zake anavyozifanya kila mmoja anaziona, hakuna anayemlalamikia, na tunaona kabisa watu wetu wanaofanya kazi kwenye maeneo analipwa kwa wakati. Kwa sasa haya ni mambo ambayo kwa kweli tunajivunia, na tunajivunia kingine, kwa mfano yule mzawa ambaye yuko Itigi pale aliyetengeneza ile barabara kilomita 10. Kwa kweli ni jambo la kujivunia sana. Ametengeneza barabara kwamba wamewajali na wamewasimamia, na sisi tumeona kwamba hivi kumbe tunaweza, na baadaye tunajikuta kwamba hivi hawa wakandarasi hata wa nje hatutawategemea tena.
Awamu ya pili ya kilomita 31 nayo mkandarasi yuko site na ameshamaliza maandalizi, ameanza kazi. Kwa hiyo ukijumlisha miradi yote hiyo miwili ina thamani ya shilingi bilioni 69.7. Hizo zote ni fedha za serikali ambazo zinatumika pale. Tuje kwenye mradi wa wilaya ya Mkalama. Kuna mradi wa ujenzi wa kilomita 25 za barabara za maingilio ya daraja la Sibiti. Kule mkandarasi yupo, gharama yake itakuwa ni shilingi bilioni 21.7 na mkandarasi yuko site, amekwishaanza maandalizi kwa ajili ya kuanza kazi. Tunao mradi pia wa ujenzi wa barabara ya Sabasaba Sepuka Ndago Kizaga kilomita 77.4. Mradi ulishasainiwa, mkandarasi yupo, ameshakusanya mitambo ya kutosha kipindi chake cha maandalizi. Muda wowote kuanzia sasa ataanza kazi ya ujenzi rasmi.
Gharama ya mradi ule inafikia takriban bilioni 88.9 na hizi zote ni fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo miradi ambayo inakaribia kuanza. Yote pia ni mpango wa serikali kuleta miradi mingi hapa mkoa wa Singida. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Singida uko katikati ya nchi, kwa hiyo ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba miundombinu ya Singida inakaa sawa sawa. Tuna mradi kwenye barabara ya Iguguno Shamba Nduguti kuelekea Mkalama hadi Chemchem. Pale serikali imekwisha toa kibali cha kutangaza tenda ili tuweze kujenga kilomita 10 ndani ya mji wa Nduguti ambao ndio makao makuu ya wilaya ya Mkalama. Serikali pia imetoa kibali ili tuweze kutangaza zabuni kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 11.5 kwenye barabara ya Singida Urban, Ilongero, Mtinko, Kidarafa mpaka Haydom. Nazo zitatangazwa hivi karibuni na tutajenga kilomita hizo ndani ya mji wa Ilongero ambao ndio makao makuu ya halmashauri ya Singida DC. Lakini pia kuna kilomita 20 serikali imetoa kibali tuweze kutangaza zabuni ili tuanze mara moja kujenga kilomita 20 kwenye barabara ya Shelui, Sekenke, Mtwike, Tulia, Tiegelo. Hapo ni kwenye wilaya ya Iramba. Hizo nazo zitajengwa kwa kiwango cha lami kwa ajili ya kuleta unafuu kwenye maeneo yale ambayo yanapita kwenye uwanda wa ziwa Kitangiri. Kule palikuwa ni shida sana, lakini serikali imewaona wananchi wa kule na mradi unakuja hivi karibuni, tutaanza ujenzi huo. Si hivyo tu, serikali imetoa kibali ili tuweze kuanza usanifu wa kina kwa ajili ya barabara tatu ndani ya mkoa wa Singida. Barabara ya kwanza ni hii hapa tuliposimama, mtaona kwamba kuna kipande kifupi cha lami ambacho kiko ndani ya katikati ya maziwa mawili, ziwa Munang na ziwa Kindai. Lakini hii barabara ina kilomita 124 mpaka mpakani na Tabora, sehemu inaitwa Iyumbu. Barabara hii ni muhimu sana, na kwa hiyo serikali imetoa kibali tufanye usanifu ili usanifu kikamilika iweze kujengwa kwa kiwango cha lami.
Naitwa Mhandisi Yohanes Adam Mbegalo, mkuu wa kitengo cha idara ya matengenezo katika mkoa wa Singida. Hapa tulipo tuko katika mradi wa unyanyuaji wa tuta kwenye barabara ya Iyumbu Mgungira Singida. Kipande hiki cha kunyanyua tuta ni kipande cha kilomita 1.15 ambacho kimefanywa na mkandarasi mzawa kwa gharama ya thamani ya bilioni 2.7. Sasa hivi mkandarasi yuko kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji wa mradi huu, na mkandarasi aliyefanya kazi hii ni mkandarasi mzawa.
Mimi naitwa Janes Ezra, ndio mkurugenzi wa kampuni ya Kabwa General Supply, na ndiye niliyejenga kampuni yangu, ndiyo iliyojenga barabara hii. Kwa sisi wakandarasi wazawa, kwanza tunamshukuru mama. Uongozi wa awamu ya sita umetoa upendeleo maalum kwa wakandarasi wa ndani. Kwa hiyo tunapata kazi. Kwa sasa hivi kwa kweli, kwa mkandarasi wa mzawa ambaye hana kazi sidhani kama yupo. Labda kama yupo, yupo kwa changamoto tu za kikazi, lakini kazi anayo mkononi.
Na katika mradi huu tumepata faida nyingi. Kwanza, kabla ya kunyanyua kwa barabara hii, watu walikuwa wanapata shida sana kutoka mjini kuelekea vijiji vya karibu vya Mwankoko na maeneo mengine ya karibu. Lakini baada ya kujenga vivuko hivi na kunyanyua tuta katika eneo hili, watu wameweza kupita kwa usalama bila shida yoyote. Upana wa barabara nzima kwa ujumla ni kama mita 14.5. Kazi chache sana za kuweka tuta likae vizuri ndizo zinazoendelea na kuweka maeneo ya kuzuia mmomonyoko kwa kujenga mawe yanayojengwa na zege kwa maana ya stone pitching. Baada ya hapo mradi huu unakuwa umekamilika.
Pia tumepata kibali cha kutangaza zabuni kwa ajili ya kumpata mhandisi mshauri kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina wa barabara ya Ikungi London hadi Kilimatinde kilomita 117. Barabara nyingine ni kule kule Manyoni, kuna barabara ya Manyoni Heka Sanza kwenda mpaka Chaliigongo ambako ndio mpakani na Dodoma, kilomita 124. Pale pia tunatangaza tenda kwa ajili ya kuanza usanifu wa kina. Baada ya kukamilika, barabara ziweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Hizi barabara tatu nilizozitaja ndani ya mkoa wa Singida zikikamilika kufanyiwa usanifu, ina maana kwamba barabara zote muhimu ndani ya mkoa wa Singida zitakuwa zimeshafanyiwa usanifu. Kwa hiyo maandalizi yanabaki tu ni serikali kutafuta fedha mara tu wafadhili wanapopatikana au bajeti ya serikali inaporuhusu. Hakuna tena kupoteza muda kwa ajili ya kufanya usanifu au upembuzi yakinifu, ni kuanza mara moja ujenzi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa sababu Singida imeonwa na shughuli zimekuwa tayari kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Pia tunazo miradi midogo midogo ya ujenzi kama nilivyotangulia kusema. Hapa mnaona tumejenga tuta la kilomita 1 ambayo ilikuwa ni sehemu yenye matatizo makubwa, maana haya maziwa mawili yalikuwa na tabia ya kuungana kipindi cha masika, halafu barabara inajifunga. Sasa hilo tatizo halipo kwa sababu naona tumenyanyua tuta la kina cha mita 1.5 na tumeweka lami. Hapa tutakuja kuweka na taa za barabarani, tutachora mistari kwa ajili ya watu kuhakikisha magari yanapita na watu wanaendelea kuwa salama ambao watakuwa wanapatumia kama eneo la utalii pia hapa na uvuvi. Lakini tuko kwenye mkakati wa kupanua barabara ile kubwa ya kutoka Dodoma kuingia Singida kuelekea Nzega, na mtaona kwamba mkandarasi yupo pale, mtamuona na mtaona kazi. Baada ya kukamilisha ile kazi itakuwa ni njia nne, yani njia mbili kwenda, njia mbili kurudi, na tumejenga pale kivuko cha wapita kwa miguu kwa chini ili kuokoa maisha ya wananchi ambao walikuwa wanagongwa sana, lakini sasa tumeshaondoa hilo.
Kwa majina naitwa Engineer Eric Christopher Ngwalali, ni msimamizi wa kitengo cha manunuzi katika mkoa wa TANROADS Singida. Pia ni mhandisi ninayesimamia miradi mbalimbali ikiwemo mradi huu ambao tuko eneo hili ambao ni eneo la Kibaoni. Katika eneo hili upo unaendelea mradi wa upanuzi wa barabara kuu ya Kintinku Singida Malendi kuanzia eneo la Skyway mpaka eneo la uwanja wa Liti ikiwa na jumla urefu wa kilomita 2.3 na tukipanua barabara hii kuwa barabara ya njia nne. Barabara hii kwa hesabu ya magari iliyofanyika mwaka jana mwezi wa 10, jumla ya magari 10,951 yanatumia barabara hii. Kwa hiyo unaweza mkajionea kwamba ni wingi wa magari kiasi ambacho imetufanya sisi kuweza kufikiria kuweza kufanya upanuzi wa barabara hii. Lakini upanuzi wa barabara hii kwa njia nne pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni katika kuondoa msongamano wa magari katika miji, hasa ukizingatia mkoa wetu wa Singida ni mkoa ambao upo karibu na makao makuu ya nchi Dodoma, na hivyo kuna magari mengi yanaingia katika mkoa huu na kutoka kwa upande huu wa mashariki kutokea Dodoma na magharibi kwenda Tabora na Mwanza. Lakini pia mbali ya upanuzi wa barabara, pia tutajenga njia ya watembea kwa miguu pedestrian ways pande zote mbili, kushoto na kulia, ambazo zitasaidia watembeaji kwa miguu kuweza kupita kwa usalama na kutumia salama barabara yetu hii. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi mzawa anayejulikana kama Jam Engineers Company Limited, na mradi huu unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100% kupitia mfuko wa barabara Roads Fund, na mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.991 na mradi huu unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi wa 5 mwaka huu.
Sisi tumepewa kandarasi ya kutengeneza hii barabara kwa ajili ya kupanua barabara iwe njia nne, na sasa hivi tunaendelea na hii kazi. Tumefikia level ya tabaka la tatu ambayo ni CRR. Na sasa hivi kazi zinazoendelea hapa site sasa hivi Tunaendelea na kazi ndogo ndogo za kufanya usafi kwenye mitaro kwa sababu ya hali yao, mnaona mvua zinavyonyesha, tunahakikisha ili barabara iwe salama. Pia tunaahidi kwamba huu mradi tutautekeleza kwa umakini jinsi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotaka kwa viwango vinavyohitajika, na tunaahidi pia mradi utakamilika kwa wakati.
Pia tumefanikiwa kuweka taa za barabarani katika miji mbalimbali katika mkoa wetu wa Singida ili kuwawezesha wananchi waweze kufanya shughuli zao kipindi chote cha msimu. Haya yote niliyoyaeleza kimsingi ndio mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika mkoa wa Singida kwenye sekta ya barabara. Na haya yote nikiyasema, maana yake ni kwamba yanasababisha ule muda wa kusafiri unakuwa mfupi, lakini pia vyombo vya usafiri vinapita bila kupata matatizo tena ya kuharibika haribika, na wananchi wana uwezo wa kukimbia kwenda kupeleka mazao yao masokoni, kuleta mbolea, lakini wao wenyewe kusafiri kwenda kufanya biashara. Haya ndio maendeleo ya kiuchumi. Yaani ukishasema haya yote, maana yake uchumi umenyanyuka. Ukimwahisha mtu kwenda kwenye shughuli zake, ndio wenyewe kuleta kuimarisha uchumi. Barabara kama hazifanyi kazi, wananchi hawawezi kwenda, mizigo haiwezi kusafiri, uchumi unasimama. Kwa hiyo hizi ndio juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anaweka uchumi wa nchi yake kuwa juu kwa kupitia miundombinu ya barabara. Lakini pia kuna ajira nyingi sana zimepatikana katika miradi yote hii niliyoisema, na zitaendelea kupatikana kwa sababu miradi mingine inakuja. Wananchi wanapokuwa wanaajiriwa kwenye ujenzi wa barabara hizi, wanapata chochote kitu, wanakwenda kula na familia zao na familia zinaimarika. Hiyo yote ni faida za miradi hii. Kwa hiyo nimalizie kwa kutoa wito. Wito wangu kwa wananchi wa Singida na watumia barabara ni kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana katika kutengeneza hii miundombinu. Ombi tu kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba wanaitunza hii miundombinu. Ukiharibu miundombinu unajiharibia wewe, unawaharibia na wengine, halafu unaongeza hasara. Ukiitunza miundombinu inadumu na itatoa huduma kwa muda mrefu sana. Lakini wito mwingine ni kuwaomba wananchi wawe makini sana katika kuhakikisha hawavamii zile hifadhi za barabara. Hifadhi za barabara ni muhimu sana zikae wazi ili kuhakikisha kwamba serikali inapokuwa mahitaji yakijitokeza kwa ajili ya kupanua barabara, tunaenda kuzipanua zile barabara bila gharama kubwa sana ya fidia, na pia inaweza ikawasaidia kwamba wakati unapokuwa umevamia barabara pia unaivamia hifadhi ya barabara kwa kutumia hela zako, maana unajenga pale. Sasa tunapokuja kuondoa yale maendelezo ndani ya hifadhi ya barabara, inakuwa kama inaleta hasara kwa wale ambao walivamia. Kwa hiyo wahakikishe kwamba hawavamii hifadhi za barabara ili barabara ziweze kuwa endelevu. Sisi TANROADS tunafurahi kuwa wajenzi wa barabara kwa sababu tunajua barabara inaunganisha watu, na sisi tunapokuwa ni sehemu ya waunganishaji wa watu tunafurahi sana. Tunaunganisha Singida na mikoa yote ya Tanzania nzima, lakini sio hivyo tu, tunaunganisha Tanzania na nchi jirani za Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, DRC na kadhalika. Hili ni jambo ambalo ni fahari kwetu. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwa maono yake na kwa commitment zake ametuletea fedha nyingi na ametoa maamuzi mengi yenye manufaa sana ndani ya mkoa wetu wa Singida. Tumshukuru sana na serikali yake ya awamu ya sita imetuheshimisha sana wana Singida. Lakini pia tumshukuru kwa kuendelea kutuamini kumwakilisha ndani ya mkoa wake wa Singida. Sisi TANROADS tuko tayari kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hatutamwangusha. Lakini nimshukuru pia waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, kwa kweli amekuwa halali usiku na mchana, anatukagua, anakagua kila manager wa TANROADS kila mkoa. Sisi hapa kuna baadhi ya mambo akiyaona anatupigia moja kwa moja, na sisi tukishayaona tunampa maelezo na tunawahi kwenda kwenye tukio kwa ajili ya kurekebisha ili kuhakikisha kwamba barabara zinakaa vizuri, na waziri amekuwa yuko live sana kwa kweli.
Tunamshukuru sana. Lakini pia tunamshukuru katibu mkuu wa wizara pamoja na management yote ya wizara, wamekuwa wako bega kwa bega na TANROADS katika kuhakikisha kwamba hatukwami katika shughuli zetu za ujenzi na ukarabati wa barabara na matengenezo. Namshukuru pia mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Mohamed Besta, amekuwa karibu sana na sisi. Kwa kweli kila tunapokuwa tumepata jambo tukimkimbilia, iwe usiku iwe mchana, anatusikiliza na anatupa sapoti ya kutosha ili tuweze kumwakilisha vizuri ndani ya mkoa wake wa Singida. Kwa nimalizie kwa kushukuru pia uongozi wa mkoa chini ya ndugu Peter Joseph Serukamba. Yeye ni mkuu wa mkoa ambaye amekuwa karibu sana na vyombo vyake vya utendaji hapa mkoani, ikiwa ni pamoja na TANROADS. Anatupa ushirikiano wa kutosha kwa kushirikiana na RASI, lakini pia hata Chama cha Mapinduzi, yupo mwenyekiti wa chama wa mkoa na kamati yake ya siasa na halmashauri yake. Ni watu ambao kwa kweli tukiwakimbilia huwa wanatusikiliza na wanatupa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu wanafahamu kwamba tunachokifanya ni utekelezaji wa ilani ya chama chao cha Mapinduzi, chama chetu, chama tawala.